Huyu asema kwamba wewe umeoa mke, babako ukwambia muwate, mamako ukwambia usimuwate. Na haya hutokea wazazi, tukuwa na kinyume, mama ukwambia muwate, baba ukwambia simuwate. Utamsikiliza nani? Utamsikiliza ule ambaye kwamba waonelea kwamba yeye lile akuamrishalo lina malengo ya kisawasawa. Muwate, huyu si mwanamke. Mwanamke mwenyewe mwangalia, haswali, hafungi, hajistiri, sawa, msikilize. Usimuate, mwanamke mwenyewe ni mcha Mungu, mwanamke mwenyewe mtii Mwenyezi Mungu, mwanamke mwenyewe hujistiri. Sio usimuate mwanamke huyu ni fulia nguo, hata kama henda trupu. Maana sisi wengine hutokea kwa wazazi, utasikia mzazi pengine ukwambia ule mimi hata kunisalimia hanisalimii, hata robu hili siku ya Idi hanietei. Kumbe hampendi kwa ajili ya hilo tu. Lakini mwanamke mwenyewe ukimuuliza, mama, mwanamke mwenyewe hutembea tupu? Haa. Mwanamke mwenyewe ni una maasi? Haa. Mwanamke mwenyewe ni mzinzi? Haa. Mwanamke mwenyewe ni kadhaa? Haa. Kwa nini? Basi tu, lakini hanitambui mimi kama mimi ndo mzaa chema. Kuwa hatambuliwi, basi hiyo ndo imekuwa sababu. La haula wala quwwata illa billah. Umeona? Haitakiwi. Sasa wote wawili, huyo akwambia umbakishe hana sababu ya msingi, na akwambia muate hana sababu ya msingi. Sikiliza mtakaye, sikiliza roho yako. Ule akwambia muate, wewe mwambie utanipa mahari kawe mwingine. Mahari babaya, usiangalie nkuata tu. Nkuata kwamba nitakwenda kuoa kwingine. Hii si replacement kwamba ukipeleka na World Center utapewa mke mwingine. Haa. Kwamba ina warranty. Ukiata ndio umeata tu, tena mwingine ukazenge mwingine. Tumefahamu ha? Naam.